Kwa mashehe mbalimbali. Wakienda kwa shekhe mmoja akamwelezea shida zao, wakamwambia, shekhe wetu, wewe uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unaponyoosha mkono yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ana nafasi kubwa kuitikia maombi yetu. Kwa hiyo tumekuja kwako wewe umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremshe mvua na sisi tupate salama. Twaumia na njaa, wanyama wetu waumia, watoto wetu waumia, na hali imekuwa ngumu. Yule shekhe hakunyosha mikono akaombea Mungu, akamwambia la, siwezi kuombea Mungu, lakini dawa ya mvua ipo, kama wataka dawa ya mvua nitawapatia. Akamwambia sawa, tuko tayari kupokea. Akamwambia nendeni mkamwombe Mwenyezi Mungu msamaha. Akamwambia shekhe, sisi tuumia, watupatia jawabu la istihza, tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha na sitaumia. Akamwambia nawaambia kwa sababu Mwenyezi Mungu asema, wa anistaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara. Mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujarrad wa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, na yeye pale pale atafungua mbingu zake, ataleta mvua ya baraka. Basi wale watu wakenda wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na naam, baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea mvua yenye baraka. Na katika upande wa mali na watoto, kuna bwana mmoja Saudia alikuwa na shida ya watoto. Alikwenda kwa madaktari wa kila aina ili apate dawa ya kupata watoto, kwa sababu watoto ni baraka, watoto ni neema, na watoto husinisha furaha katika familia. Kwa hiyo pamoja na kuwa yeye alikuwa na mali, hali yake ilikuwa ni mzuri, lakini kuna kitu kimoja ambacho alikosa. Na ajabu al-ujab, ajabu ya maajabu ni kwamba pengine mtu aweza kujaliwa mtoto akawa hamjali yule mtoto, hamthamini mtoto, hali ya kuwa kuna watu wanatafuta watoto kwa kila njia. Yuko tayari aende kwa mganga, yuko tayari asikie daktari yuko sehemu fulani, achange, afanye mbinu yoyote itakayokuwa, lakini apate mtoto hata kama ni mmoja. Kuna watu watafuta watoto hata kwa kuiba, yuko tayari aende hospitali ategee tegee aibe mtoto. Yote haya ni miongoni mwa maajabu ya wanadamu. Mtu anapata mtoto lakini hamthamini wala hamjali. Anapata mtoto ajabu, anakaa naye miezi 9 katika tumbo, baada ya kumzaa anamtupa chooni, baada ya kumzaa anamtia kwenye gunia, baada ya kumzaa anamsongonyoa mtoto, baada ya kumzaa anachemsha maji ya moto anamtia mtoto kwenye maji ya moto. Ile hali kuna watu wanatafuta watoto. Kwa hiyo yule bwana pamoja na kuwa alikuwa na hali, alikuwa na mali, lakini ikawa hana mtoto, furaha yake yote iliondoka. Akaenda kwa shekhe, akamwambia, bwana, mimi nimezunguka kila aina ya madaktari nimepata, nikawaelezea shida zangu, wakajaribu kila njia ya kunipa dawa nipate mtoto, lakini sikuweza kupata mtoto. Kwa hiyo shekhe, nimekuja kwako, je, katika pekua pekua zako wewe kwenye Qur'ani hujapata dawa yoyote? Niambia usiwe na wasiwasi, kama umekuja kwenye Qur'ani dawa ipo. Ambia naam, niko tayari kupokea kwa gharama yoyote ile. Ambia Qur'ani haitaki gharama. Kama ni kwa daktari umeshatoka gharama zile zimeshakwenda, lakini kwa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuhitaji gharama. Ni wewe gharama yako utumie moyo wako na nguvu zako na hali yako. Ambia wallah, niko tayari, nipe dawa. Akamsomea aya hii hii, wa anistaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Basi yule bwana aliposikia wa yumdidukum bi amwalin wa banina, akasikia nafsi yake imeingia baridi, nafsi yake kama mtu alompa maji baridi akanywa, maana yake alikuwa nafsi yake ina dhiki, nafsi yake ni nzito. Lakini aliposikia kauli ya Mwenyezi Mungu wa yumdidukum bi amwalin wa banina, na yeye alikuwa na haja ya watoto, na banina ni watoto, na yeye ana haja ya mtoto, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa banina, na watoto. Basi akasikia moyo wake ile dhiki yote imeondoka. Kuanzia siku ile ile akaenda akaanza istighfar kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi haikupita wiki, baada ya muda mke wake akamwambia, bwana, mimi nasikia hali yangu ibadilika. Wakaenda hospitali kupima, ambiwa naam, dua imekubalika. Kwa hiyo hii ni maajabu ya Qur'an na ni faida za kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Sasa mna kitu gani ambacho kwamba kinawasumbua nyinyi wanadamu baada ya kuwa mnakosea usiku na mchana, lakini mimi nawaita, lakini siwaoni mkija kwangu. Kuna kitu gani ambacho kwamba Na faida nyingine ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuondoshewa adhabu katika mgongo wa ardhi. Tukiangalia wanadamu, adhabu zimeenea za kila aina, maradhi, njaa, watu kumalizana, watu kukasirikiana, zote ni adhabu. Kwa mahali shahid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Hizi ni aya mbili ambazo kwamba zinazungumzia fadhila ya mtume na fadhila ya istighfar. Ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Na hizi ndio silaha ambazo zimebakia sisi Waislamu tunazo. Hatuna silaha zingine isipokuwa hizi mbili, kumswalia mtume na kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwaadhibu umma wako maadamu wewe uko hai. Na ukiangalia mtume alipokuwa hai, masala ya adhabu ilikuwa hakuna, ardhi ilikuwa salama, watu walikuwa katika rahma, walikuwa katika neema kwa sababu ya kuwepo mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha tafsiri ya pili, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu umma wako wa anta fihim, na wewe uko katika nyoyo zao, wanatabik maneno yako, wanakuswalia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza, mtume alipokuwa hai ardhi ilikuwa na amani, na baada ya kuwa wewe umeondoka umekufa, na maadamu wewe katika nyoyo zao na wanakuswalia wewe, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu. Na naam, ukitaka kuondoshewa adhabu, ukitaka kuondoshewa balaa, ukitaka kuondoshewa kila maradhi, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile hawezi kuwaadhibu umma wako hali ya kuwa wao wanaleta istighfar kila mara. Ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khitabu hizi mbili amemletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpa ithbati ya kwamba usiwe na wasiwasi, utakapoondoka umma wako hawatakuwa katika shida, lao wataenda katika manhaji hizi mbili, watakuswalia wewe, watakuweka wewe katika vifua vyao, na watakuwa daima dawama na niomba mimi msamaha. Basi adhabu zote ambazo nitawateremshia katika mgongo wa ardhi nitaondolea kwa baraka ya vitu hivi ngapi? Vitu viwili, nayo ni istighfar na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutosheke kwa haya, tumepata faida kidogo za istighfar. Tujilazimishe na istighfar ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe faida za istighfar. Kuna watu ambao kwamba na shida za watoto, kuna watu na shida za mali, kuna watu na shida za kazi, kila aina ya shida ambayo unaijua wewe, ukirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa istighfar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukutoka, kwa sababu mwenyewe ameshatoa njia. Huu ndio mlango wa kutokea kwenye shida zenu, kutoka msamaha na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatoa ithbati kwamba ukimwomba yeye msamaha atafungua njia zote. Kwa hiyo hakuna haja ya kubaki na dhiki zako wakati njia ya kufunguliwa matatizo yako ipo, na si njia ngumu wala si njia nzito, ni wewe mwenyewe kuinua ulimi wako na kuchukua muda wako istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lazima istighfar yako itabiq qawlan fi'lan, ile kauli yako itabiq fi'li yako, maneno yako astaghfirullah, nataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa dhambi hili ambalo nimelifanya. Basi na fi'li yako, matendo yako pia yaepukana na makosa yale ambayo kwamba umeyafanya na umetaka msamaha kwa makosa yale, kwa sababu miongoni mwa sharti ya kukubaliwa makosa, kukubaliwa istighfar yako ni kuomba msamaha na kujiepusha na lile jambo ambalo kwamba umelifanya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu una faida nyingi sana, na maghfira ni jambo la thamani kwa Waislamu na hasa kwa wenye kujua thamani ya msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utake usitake, tokea ulipozaliwa mpaka hapo ulipofikia sio salama katika maisha yako yote. Kuna pahali mteleza kwa njia moja ama nyingine, uwe shekhe, uwe mwanachuoni, uwe ustadhi, uwe padri, uwe nani, maadamu una sifa binadamu, basi lazima kuna sehemu uliteleza katika maisha yako kwa njia moja ama